Hivi leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala aweze kumtengenezea mtoto wake kuwa na hofu ya Mungu.
Amina rabbil alamin.
Hofu ya Mungu ndio itakuwa mwokozi wa kizazi chake. Hofu ya Mungu ndio itampelekea Kajala kuweza kuamka mtoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alichokifanya ni kumtengenezea mtoto future mbaya. Tumkumbushe Kajala, Fahima ni mtoto wa kike. Alichokipitia na anachokipitia sasa hivi hakioni. Anamweka mtoto wake sehemu ambayo mwanawe au mwanamke mwenzie amepitia kitu kama hicho. Unaweza kusema Fahima ni mtoto wake, anaona anavyoteseka, anaona anavyopauka, anaona magumu anayopitia. Ye kama mama mzazi amejifunza nini? Amejifunza nini? Leo anamwachia mtoto wake anacheza na wanaume akiwa na umri wa miaka 19. Anacheza na mwanaume, yeye amekaa pembeni anarekodi. Astaghfirullahul azim. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi wazazi na watoto wa kike. Mwenyezi Mungu atunusuru katika matumbo yetu ya watoto tunawaleta waje kuwa na hofu ya Mungu. Kajala tumuombee, pengine si yeye. Tumuombee, tunavyomsakama na kumnyoshia vidole hatumjengi. Tumuombee. Mimi nimepanga leo jioni inshallah baada ya kipindi nataka nimtafute Kajala nikae naye kama mzazi. Nikae naye niongee naye. Najua anaweza kabla ana mawazo tofauti, lakini nataka nikakae naye kuongea naye. Hichi anachokifanya hamkomoi mtu, anaharibu future ya mtoto. Mimi ni mzazi naumia, mimi ni mzazi naumia. Naumia, mimi ni mzazi na mtoto wa kike.
Basi
Naambia hivyo kwa sababu nina uchungu. Mimi Marichui ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo.
basi
Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi.
basi basi DC.
Na nina mtoto.
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bana.
Mwijaku, kwa kuongezea hapo hapo bwana Mwijaku.
Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
Mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama,
Usilie bana.
Pole sana.
ananengua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa na mama, anampiga na mrekodi, wanacheza, mama anafurahia.
Basi.
Vua miwani.
Tuombe, tunakosea binadamu, lakini tumuombeeni Kajala.
Vua miwani.
Amina.
Naombeni tushirikiane, tumuombee Kajala,
Kabisa.
Amina rabbil alamin.
tumuombee Paula mtoto wetu. Mtoto wetu anatutegemea sisi. Mnapomsakama, mnapoposti vibaya anaumia. Kajala anaumia, ni mzazi.
Pole DC.
Ni cha kufanya, muombeeni, msiposti vile vitu. Watu wanachukua vile Paula anavyokumbatiwa, wanachukua. Hapana, msifanye vile, naombeni mkafute.
Sawa.
Muombeeni dua, muombeeni dua ya Rabbil Alamin. Tumuombee dua ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu atunusuru,
Inshallah.
Amina rabbil alamin.
ainusuru familia zetu, atunusuru.
Amina rabbil alamin.
Pole sana DC kwa kuongezea hapo hapo kabla. Pole sana DC, usilie DC, ndio ukubwa huo. Pole sana, najua wewe ni mzazi na unaumia sana DC, pole sana. Lakini umemzungumzia Paula kiundani zaidi, lakini kwamba inasemekana kwamba Paula yeye ndo alotoa pesa ya kwenda kufuta tatuu ya mama yake katika shingo, na wakati nafutwa ile tatuu kuna maneno ambayo Paula alizungumza, alisema kwamba tunafuta uchafu. Una lipi la kuzungumza juu ya hili?
Zaidi kama milioni gharama.
Inasemekana ametoa kama milioni gharama ya kuchora tatuu nyingine kwenye shingo ya mama yake.
Bado nalia. Paula miaka 19, milioni anaitoa wapi? Anaitoa wapi milioni? Ana miaka 19, milioni anaitoa wapi?
Rayvanny kasimamia.
Ndio hapo ndo tulie, tulie. Tumstakafiri Mwenyezi Mungu, tumuombee mama, tumuombee arudi kundini, tumuombee. Mimi natafuta kanisa na usali Kajala, nikaonane na baba mchungaji. Tufanye, tufunge na tusali, tusicheze, tusicheke. Kweli mimi nimesikia sauti ya Paula anasema tunafuta uchafu. Kweli? Kweli wewe unasema unafuta uchafu wa baba yako? Maana mtu alikaa na mama yako yule. Unatakiwa umheshimu hata kama alipita ndani ya siku mbili tatu, umheshimu. Alipita na mama yako, umheshimu. Unasema anafuta uchafu wa baba yako. Leo Harmonize aseme tu atoe laana, ufikia hapo ipata? Mzazi yule aseme tu mimi kama sio baba yako afanye hivi. Mimi sio kama baba yako hivi.
Hey, DC usimwage lazi DC.
Paula hatoipata.
Anaipata
Mzazi yule ana miaka 19 bado mdogo.
kabisa.
Waandishi tusaidie tumstiri. Ninyi waandishi ndio mnaweza mkamsaidia kumstiri. Jamani, tuombeane. Tunakosea wote duniani, wote tunakosea wote.
Lakini sheria
Mimi mwenyewe nakosea, kila mtu anakosea, lakini tumuombee, tuongeze visomo na tufunge.
Tufunge tupate wazazi ambao kidogo watakumbuka, watajua nini cha kufanya. Tumwombee Paula ni mwanangu, mimi leo nitakwenda kuongea na Kajala.
Okay.
Ila nitafunga na kusali juu yake. Nampenda sana Kajala, nampenda sana Paula.
Umemzungumzia sana Kajala, lakini pia Paula mzazi wake mwingine P-Funk Majani.
Mtoto, mtoto.
Una lipi la kumwambia bwana P-Funk kwa haya ambayo yanaendelea?
Wanasema vitabu vya dini vinasema arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi mwa mwanamke.
Kama mwanaume mwenzio na baba ambaye.
Lakini ukiona uliowabeba nyuma hawataki kuwa kiongozi, unawacha dunia iwafunze.
Kabisa. Sasa.
Alichokifanya yeye ametumia sunna ya sahaba mmoja kuwa wacha dunia ikufunze, atarudi tu kwa babake, na yote anayopitia baba anatakiwa arudiwe na aombwe radhi. Pengine kinachotokea pengine sehemu ndogo tu. Mimi katika imani yangu anasema pepo yako, yani mimi hapa hapa nilipo, pepo yangu ipo chini ya nyayo ya wazazi wawili, yani ipo chini ya nyayo ya baba yangu na mama yangu. Ndio maana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba mmoja alifiwa na wazazi wake baba na mama, akasimama mbele akashukuru akafurahi, watu wakasema alhamdulillah rabbil.
Naam.
Watu wakamuuliza Mtume Muhammad, sahaba wako amesimama anafurahia wakati amefiwa na wazazi wake wawili. Mtume akamwambia anafurahia kwa sababu wazazi wake wawili wametangulia mbele ya haki wakiwa wana furaha na yeye, hawana radhi na yeye. Alishukuru. Kwa hiyo katika dunia mzazi wako akifariki akitangulia mbele ya haki akiwa yuko vizuri hana radhi na wewe, mfurahie sana Mungu. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi Paula angalie baba yake ana radhi naye. Baba akichukia mambo mengi haendi. Baba akiwa na kinyongo vitu vingi haviendi. Baba ndio baba na mama, pepo yao ipo chini ya nyayo zao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisai. Baba ni kiongozi katika nyumba wa mwanamke. Mwenyezi Mungu alikuwa na maana yake, anajua udhaifu wa wanawake na anajua nguvu ya wanaume. Tusimamie humu ar-rijalu qawwamuna 'ala nisai. Hivi leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala aweze kumtengenezea mtoto wake kuwa na hofu ya Mungu.
Amina rabbil alamin.
Hofu ya Mungu ndio itakuwa mwokozi wa kizazi chake. Hofu ya Mungu ndio itampelekea Kajala kuweza kuamka mtoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alichokifanya ni kumtengenezea mtoto future mbaya. Tumkumbushe Kajala, Fahima ni mtoto wa kike. Alichokipitia na anachokipitia sasa hivi hakioni. Anamweka mtoto wake sehemu ambayo mwanawe au mwanamke mwenzie amepitia kitu kama hicho. Naweza kusema Fahima ni mtoto wake, anaona anavyoteseka, anaona anavyopauka, anaona magumu anayopitia. Ye kama mama mzazi amejifunza nini? Amejifunza nini? Leo anamwachia mtoto wake anacheza na wanaume akiwa na umri wa miaka 19. Anacheza na mwanaume, yeye amekaa pembeni anarekodi. Astaghfirullahul azim. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi wazazi na watoto wa kike. Mwenyezi Mungu atunusuru katika matumbo yetu ya watoto tunawaleta waje kuwa na hofu ya Mungu. Kajala tumuombee, pengine si yeye. Tumuombee, tunavyomsakama na kumnyoshea vidole hatumjengi, tumuombee. Mimi nimepanga leo jioni inshallah baada ya kipindi nataka nimtafute Kajala nikae naye kama mzazi. Nikae naye niongee naye. Najua anaweza kabla ana mawazo tofauti, lakini nataka nikakae naye kuongea naye. Hichi anachokifanya hamkomoi mtu, anaharibu future ya mtoto. Mimi ni mzazi naumia, mimi ni mzazi naumia. Naumia, mimi ni mzazi na mtoto wa kike.
Basi
Naambia hivyo kwa sababu nina uchungu. Mimi Marichui ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo.
basi
Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi.
basi basi DC.
Na nina mtoto.
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana.
Mwijaku, kwa kuongezea.
Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.